Katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani, lengo letu ni kuweza kuwafanya watu waweze kujifunza na kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine unaweza kuwa uyafahamu kulingana na shuhuda mbalimbali ambazo unakuwa hujawahi kuzisikia. Tupo na mama yetu Topista, ataweza kuelezea mambo mbalimbali mpaka anaweza kumjua Yesu na mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyapitia. Karibu mama yetu.
Asante.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Topista, nimezaliwa hapa Italia, nimekulia hapa Italia.
Ndio. Mm.
Kwa kipindi kifupi ni kama miaka 3 nilikuwa Kiziru, nimesomea shule ya msingi Kabare.
Ndio. Mm. Kabla ya kuanza kusoma, nyumbani mmezaliwa watu wangapi?
Tulizaliwa watoto 9, lakini baba yetu akawa amefariki, mtoto wa 9 hajazaliwa, mama alikuwa na mimba.
Mm. Mm. Maisha yalikuwaje baada ya baba kufariki?
Kabla ya baba kufariki, baba alikuwa na matatizo ya tumbo, tulikuwa katika hali ya shida mbalimbali hizo za kawaida.
Mm. Mm.
Baada ya baba kufa, mama akajikita kwenye shughuli mbalimbali za kutafuta ndizi kali, kupika pombe ili tuweze kusoma.
Mm. Ndio.
Baadaye tumesoma, baadhi tumeishia darasa la 7, wengine wameishia darasa la 8, na sisi tukawa hivyo hivyo tumeishia hapo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna baadhi ya mwingine mdogo wetu huyu aliendelea na masomo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hali halisi, kile tunachokipata tunakitumia, ambacho hatuna tunaishi hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Na katika kipindi kile tulikuwa tunavaa nguo moja, uniform na nguo ya kushindia.
Mm.
Unapokwenda kanisa, mimi nilikuwa ni mhubiri nani mzuri wa Roman.
Mm.
Ni lazima kila Jumapili niende kusali.
Kwa hiyo ulikuwa una nguo ya kwenda kanisani ni ile?
Hivyo vilikuwa vipo vya kanisani, sio mimi peke yangu. Ulikuwa unakuta uniform ziko kwenye kanisa, watoto wengi tu.
Mm. Mm.
Kiatu hicho ndio basi.
Mm.
Sasa kiatu kilikuwa siku zile tunakwenda kwa mguu.
Mm. Na kweli. Mhm.
Kwa hiyo nimemaliza shule, nimekaa hapo nyumbani, nikawa nimepata kibarua kwa mhindi mmoja hapo.
Mm.
Alikuwa amenunua pale, tukawa tunafanya kazi hapo.
Ndio.
Nilikuwa na kuku, kwa hiyo mimi nikapata kibali cha huko kwa darasa naweza kibali cha kulisha kuku na kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Na hiyo ilisaidia hata mdogo wangu naye mzungumzia akapata kusoma.
Mm. Kwa hiyo inamaanisha mfano kipindi baada ya baba kufariki, mama yeye alikuwa anajishughulisha kazi gani sasa?
Kazi hiyo hiyo ya kulima ili tupate chakula, alafu kununua ndizi kali, akatengeneza pombe rubisi, akauza ili tupate sabuni na nguo zingine na mahitaji mengine.
Mm. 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 Chakula. Mm.
Na kulikuwa na nani kahawa tunavuna tunauza.
Mm. Kwa hiyo baada ya wewe kupata kazi ikawa neema zaidi kwa familia.
Kakawa kaneema kidogo na pesa ndio ilivyokuwa hivyo 12,000 kwa wiki.
Mm. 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 Ndio.
Shilingi 12 kwa wiki.
Kwa wiki.
Shilingi 1, 2, 3, 12 kwa wiki.
12. Ilikuwa kipindi hicho ilikuwa ni hela nyingi au ilikuwa ni hela ndogo?
Ni hiyo ya kawaida tu, ilikuwa sio nyingi.
Ukiconvert na sasa hivi inaweza kuwa ni shilingi ngapi?
Siwezi nikaconvert kwa kweli, ilikuwa ni
Ilikuwa ni hela mm.
lakini haifai.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumeishi maisha hayo.
Mm.
Baadaye nikawa nimeolewa.
Mm.
Nikaolewa hapa hapa kijijini.
Mm.
Nilibahatika kuoa, nilichukua mimba 6, nikabahatika kupata watoto 7, kwa sababu nina watoto wawili kwa wakati mmoja.
Mm. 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 Una mapacha?
Lakini baadaye mtoto mwingine akawa amefariki wa kiume, alafu na huyu mkubwa ambaye alikuwa ni mwenza wa kiume akawa amefariki, majambazi walimuua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimebaki na watoto 5, wako wote ni wasichana.
Mm. Mm. Mm.
Nimekaa hivyo hivyo kwa mume, ndio ikawa hivyo, nikaondoka nikarudi hapa nyumbani.
Sababu kubwa ambayo ilipelekea mpaka mwanaume mnaachana ilikuwa ni nini?
Unajua mambo ya wanaume, unajua mambo ya pombe, unajua mambo ya kubadilishana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa starehe starehe, sio kusema kwamba alizaa na mimi peke yangu, analizaa na wanawake kama 4 hivi.
Wa starehe. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimekaa hapa, lakini katika kwa kuwa tuko jirani, tukawa tunasaidiana.
Mm. Na kumbe mwanaume alikuwa anasaidia pia watoto wake.
Akipata anasaidia na mimi namsaidia, akiwa na shida ananiita, namsaidia.
Mm. Mm.
Nimetoka hapo sasa, habari ya wokovu.
Mm.
Habari ya wokovu, nilikuwa nimeondoka mahali hapa nimekwenda kutafuta mbolea ya kutengeneza matuta.
Mm.
Nilipofika hapo nikakutana na kijana mmoja, tukawa tunazungumza haya na haya, haya na haya.
Mm.
Baadaye nikamwambia kwamba mimi nimeokoka, na mimi kwa sani tu nikasema kwamba na mimi nataka kuokoka.
Mm. Mm.
Akasema nafasi ipo.
Ndio.
Sasa aliposema nafasi ipo, Nikawa nimeondoka na yeye ameondoka zake na mimi nimeondoka zangu.
Mm.
Tukawa tumekaa kaa, lakini ile hali nafasi ipo inalia, nikawa nawachekesha watu. Nasema kwamba nilisema vya nini hivi?
Mhm.
Mbona vinanisumbua ndani ya moyo wangu?
Mm.
Hii nafasi ipo, nafasi ipo, nafasi ipo, nafasi ipo.
Mm.
Baadaye akaja mama mmoja kijijini, alikuwa ni Msabato.
Mm.
Akasema kwamba kama umenishuhudia, lakini ukamwambia kuna mama mmoja huyu anapendaga kusoma Biblia nini na nini.
Wewe kipindi hicho ulikuwa unasoma Biblia?
Nasoma Biblia lakini kama hadithi.
Mm. Eh.
Akasema anapenda kusoma Biblia, akasema akaja akaanza kunihubiria, akasema Jumamosi twende.
Mm.
Ilikuwa ni Ijumaa, akasema Jumamosi twende kanisani.
Mm.
Nikamdanganya kwamba si kufua, lakini ilikuwa sio Sabato.
Mm.
Nimesema kwamba mimi nibadilishe dini yangu eti nakwenda kwenye
Ndio Sabato. Eh.
yaani dini ambayo hainani Jumapili.
Eh.
Nikakataa hivyo hivyo, lakini alikuwepo kijana mmoja walikuwa wameshakutana, alikuwa na Msabato, akasema kwamba utakwenda sehemu fulani, yule kijana atakupeleka kanisani Jumamosi ijayo.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe kijana yule anaishi na yule mbaba aliyenihubiria mwanzo nafasi ilipo.
Ah, eh.
Sasa na yeye akawa amewaambia. Sasa nilikuwa nazunguka nikakutana nao.
Mm.
Huyo mbaba akasema, akanianza kunielezea, nikasema kwamba nitakuja.
Mm.
Sasa uone shetani alivyo ajabu.
Mm.
Kila nilipokuwa nataka kwenda nisema kwamba najiuliza, huyu mbaba na mwanamke, nikienda nielezee nimekuja kufanya nini au ninamtafuta nani?
Mm. Mhm. Eh, kanisani. Eh.
Kwenye nyumba yake sasa.
Ah, eh.
Huku au kulikuwa hakuna kanisa.
Ah.
Nikawa nasema kwamba nifanyeje sasa? Au nikawa nimeacha, lakini baadaye nikakutana naye akasema kwamba Jumatano tutakuwa na ibada pale nyumbani.
Mm. Mm.
Ikabidi niende. Yaani nilipokuwa
Kipindi kile kwa jinsi unavyosema kwamba yule kijana alikuwa ni Msabato
lakini anaishi na
na yule mbaba, lakini kwa hiyo mle ndani kulikuwa kuna dini tofauti.
ndio ni tofauti, lakini na yule kijana baadaye akawa ameokoka.
Ah, mlokole. Ah, eh.
Sasa tumekaa hapo, tumefundisha neno, tumefanya hivi. Ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kuokoka.
Mm, mm,
Nikawa nakwenda pale, ni tunaomba, baadaye Jumapili tunakwenda Kashabo kwa mchungaji Lucas.
mhm.
Huko ndio mwendelezo wa wokovu wangu.
Okoka. Kipindi unaokoka hakuna majaribu ambayo ulikwisha kutana nayo
Majaribu lazima yawepo.
kama ya kama ya
Nimekutana na majaribu mengi. Yule baba alikuwa na mwanamke.
mm.
Sasa mwanamke akawa ananigeuzia kibao kwamba mimi nampenda mume wangu.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi wala sina habari, sina lolote. Na kusema kweli yule baba alikuwa ameokoka. Wala alikuwa hana habari na kitu chochote kile, maana tulikuwa tunatembea naye hata usiku kwenda kuhubiri sehemu ambazo ni mbali, tunatoka usiku, anatusindikiza, anatufikisha nyumbani, anakwenda nyumbani.
Mm. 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 Nyumbani.
Katika maisha yake yote aliyoishi hapa, alikuwa ni wa Iringa.
Mm.
Sikuona kitu chochote kile ambacho ni kinyume katika maisha yake. Wakati wa kuhubiri kwetu tunakwenda huku, tunakwenda huku, sikuona kitu chochote kile na lakini likawa ndio chanzo cha kasema kwamba mimi naacha wokovu kwa sababu mimi nimekuja kupona humu.
Mm. Mm. Ndio chanzo. Mm.
Sasa huku ndiko kupona, kumbe hao watu wanafanya mambo haya.
Eh,
Nikawa nimekata tamaa, lakini ninavyokuambia Mungu anawajua walio wake.
kipindi mwanamke eh,
Kila nikiamua kusema kwamba nifanye hivi,
mm.
ninakutana na neno la kunitia nguvu.
Yaani unaposema neno unamaanisha nini?
Kupitia neno la Mungu. Na kwa mfano umelala unasikia nasema kwamba nilikuwa lakini nisema kwamba pale sintakwenda tena, lakini nikasikia neno usiku nimelala linasema kwamba wapende adui zenu, waombeeni wale wanaowaudhi, lazima uende.
Mm. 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 Mm.
Huyu nikienda sijui, lakini nilipokuwa nakwenda pale ananikaribisha vizuri, unaona kwamba hilo limepita na kweli linapita.
Nimepita eh.
Atakuja kugeuza siku nyingine, lakini hilo limepita, tunaweza tukamaliza hata wiki mbili tatu, tunaelewana vizuri.
Eh. Mm.
Hata akawa amechukua mimba, wakati amechukua mimba
Kwa hiyo yule mbaba alikuwa sio mzee sana.
alikuwa ni kijana. Sasa naona kwamba mimi nilikuwa nampita kidogo kwa umri, nilikuwa nampita kwa umri.
Ah, eh, mm, ndio.
Sasa baadaye akawa amechukua mimba yule mke wake, ananihusisha kwa kila kitu.
Mm.
Hata aliposikia ujauzito nani kutaka kuzaa, akaniita mimi.
Mhm.
Nimekwenda nimemsaidia, umempeleka amezaa, amekuja, nimemshughulikia siku 7 pale, nampikia, nafanya nini, nikatoka.
Mm, mm.
Lakini kumbe kale karoho bado kapo.
Eh,
Baadaye akawa umenitupia mtoto, unasema kwamba mimi sasa nimemwacha mtoto, wewe amulee, mimi nakwenda zangu Tabora sijui nini na nini.
Ehe.
Nikasema kwamba sasa hapa mimi nahangaika na nini hapa? Si niache kwenda pale. Baadaye hayo yakawa ameisha, yule akawa ameondoka. Sasa hiyo ndiyo changamoto iliyonifanya kidogo nilitaka kuacha wokovu kwa sababu ya hilo, lakini Mungu akanisaidia nikasimama katika wokovu.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Tamoka lilole tamuno tusene no tumjenge mugo tuita mtukarani.
Naye natupata.
Katika hilo changamoto ambayo ulipitia, hamna changamoto ya uchawi?
Hayo nilikuwa nakutana nayo.
Mm.
Kwa mfano, unaweza ukawa umelala unakutana na mambo ya yani ndoto mbaya mbaya tu, lakini sasa nilikuwa nafundishwa kwamba unafanya jambo hili na hili, lazima piga magoti uombe.
Mm.
Nikafundishwa kuomba, nikafundishwa kuvunja zile nguvu za giza.
Mm. Mm.
Hayo mambo yakuni sana.
Hayakuelewa. Mm.
Baadaye tumekaa kaa, tulikuwa tunasali kule kwa mchungaji, ikawa tumehama sasa.
Mm. Mm.
Wakasema kwamba mwanzishe kanisa huko, tukawa tumeanzisha kanisa, tukaenda pale Ibura wakatupa chumba, tukakaa tunaabudu pale, tunaabudu pale.
Mm.
Baadaye wakatufungia, na hiyo ni changamoto.
Ehe.
Tukakuta darasa limefungwa,
Iya do.
Eh.
ikabidi sasa tufanyeje? Ikabidi tukahamia kwenye nyumba ya mtu, tukawa tunaabudia humo hivyo hivyo.
Mm.
Baadaye yule kijana akawa ameondoka, si ndiye alikuwa msimamizi wetu, anatusimamia.
Mm. Ah.
Alipoondoka sasa, tukawa naona kijijini tulikuwa tumebaki watu watatu,
Mm.
tukawa tunasalia, yani tunazunguka tu, mara tuko hapa tunasalia humo, tunasalia humo.
Mm.
Na ile unapokuwa hauko katika kikundi, kuna nguvu fulani inafyonzwa.
Mm.
Yani unaweza kuwa unaomba, unajisikia hakuna nguvu ile ya kuomba, haipo.
Mm.
Lakini baadaye Mungu akatusaidia, tukapata, tukawa tunakwenda kule Baraizib, tunaingia huko.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kutoka Baraizib nikawa nimeshindwa kwenda kwa mlima kule, tukawa hapa kijijini tunasali hivyo nyumba moja, tunakwenda hapa tunaomba tunaomba tunaomba, lakini yani tunafundishana watu wawili ni kitu ambacho nguvu haipo.
Mm. Mm. Mm.
Tunashuhudia wapi watu watake kuokoka. Sasa wataokoka, tutawapeleka wapi?
Ya kweli.
Lakini Mungu akamleta mtu siku moja, tukawa na kuna bibi mmoja alikuwa anaishi pale na mwenyewe akawa ameokoka.
Mm. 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 Mm.
Tunakwenda tunaomba humo, anasema kwamba sasa mimi, yule bibi akasema kwamba sasa mimi nikifa nitazikwa na nani?
Kwa hiyo huyo bibi alikuwa na watoto,
Yule bibi alikuwa na watoto, alikuwa na mtoto mmoja tu, alikuwa Mwanza na sasa hivi alishakufa.
anasema ni mm.
Sasa akasema kwamba tufanyeje? Tukafunga siku ile tatu kavu, tunaomba. Au sasa kijiji wanasema kwamba ni wachawi.
Unapofunga siku 3 kavu unamaanisha nini?
Yaani una mfano, si nimeamua kuanza leo asubuhi, sili chakula sinywi, inaingia kwenye maombi.
Mm. Mm.
Na usiku sili chakula sinywi, iko kwenye maombi.
Mhm.
Na kesho yake na kesho kutwa yake.
Hawezi kufa.
Hakuna kufa. Ndio nilikuwa nawazungumzia siku, kuna kipindi nimeokoka tuko Kashabo, walisema kwamba inabidi tufunge siku 7.
Mm. Mm. Ehe. Kavu.
Dunia nzima watu waliokoka kavu.
Yeah.
Lakini wakatuambiaje?
Eh.
Inabidi uchemshe maji uweke kwenye thermos.
Eh. Eh.
Utakapojisikia kuishiwa nguvu unakunywa glasi moja.
Moja. Eh.
Kweli tulifunga
Siku 7.
siku 7 tukaimaliza vizuri, lakini unapomaliza lazima ule vyakula vilaini laini, uji nini, ndizi ambazo ni laini laini na kila kitu, mapapai na kila kitu kusudi tumbo.
Vizuri. Eh. Eh. Tumbo.
Lakini inawezekana. Inawezekana. Sasa hizi siku 3 nazokuambia huwa hatuweki kitu chochote kile.
Eh.
Hata huyu mtoto huyu unayemwona aliwahi kufunga siku 3 kavu zote.
Eh. Eh. Kavu zote. Eh.
Kwa hiyo tukafunga, tukamaomba, tukamaliza.
Mm.
Tumemaliza, tujamaliza mwezi, akaja kijana anahubiri Injili.
Mm. Eh.
Anahubiri, anahubiri, anahubiri. Akapitia pale. Cha ajabu, aliingia nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu akafikia pale.
Kwa yule bibi. Ndio.
Mama akamkaribisha vizuri, tukawa tumeanza kusalia pale.
Eh.
Na kweli watu wakawa wamekuja kuja.
Mm.
Lakini baadaye tukaona kwamba yeye akaona kwamba sasa tutafute mahali pa kuabudia. Hii nyumba sio ya kwangu, watu wenye nayo wakija kusema kwamba sasa wameanza kanisa huko ndani.
Mm. Mm.
Akaja kijana wa Full Gospel akatupa hapa chini ambapo kuna umeona nyumba.
Mm.
Si umeona nyumba nzuri?
Ndio.
Ilikuwa ni kisehemu tu hakina nyumba. Tukajenga pale kanisa la mabanzi la hivyo hivyo tu hivyo.
Eh. Mm.
Ili mradi ni kanisa. Kweli
Kipindi mnajenga mlilipa au ni watu ambao mlijiamua kujijengea nyinyi wenyewe?
tuliamua kujijengea sisi wenyewe, tukatafuta, tukaomba miti, tukachangachanga visenti, tukatafuta miti, tukakata nyasi kwa mikono, tukaizeka kwa juu, tukapiga mabanzi huko, ikawa kanisa.
Mm.
Tukawa tunarudia pale hapa.
Mm.
Tumekaa hapa, tumekaa hapa, lakini tukakaa na mchungaji huyo ambaye alikimbia.
Mm. Ndio.
Kaa hapo, tumekaa kaa, tumekaa kaa,
Mchungaji alikuwa anaishi wapi?
anaishi Kianzini, anakuja huko.
Kwa hiyo anatoka kule anakuja huku. Mm.
Tumekaa kaa hapa, baadaye tukaona kwamba hapa sio petu, huyu ametusaidia tu, tufanyeje? Tukatafuta kiwanja. Wanaotafuta kiwanja hatuna hata senti moja, ninakwambia hatuna hata senti.
Mm. Mm.
Tukatafuta kiwanja, tukapata kiwanja, tukaenda kwa baba, akasema kwamba sasa hapa mtanipa milioni 2. Mwanamke akasema kwamba hapo ni mwaka 2003,
Mm. 2003.
2003, 2004 nafikiri.
Mm.
Sasa tukashangaa, tamwaka lilikuwa nikashangaa. Sasa tukashangaa. Mke wake akasema kwamba hao watoto hizi hela mwanzo waambie wazitoe wapi?
Mhm.
Watie pesa za mwanzo waliweka. Nyie mna ngapi?
Kiwanja kilikuwa kikubwa.
Hapo hapo tulipojenga kilikuwa kikubwa, lakini alitukatia sehemu.
Ah, uh-huh. Ah, okay. Mm.
Tukasema kwamba sisi unapotuona hatuna hata senti 5, ila tunatafuta kiwanja.
Eh.
Akasema kwamba wote sehemu watakuwa wanalipa taratibu. Yule mke wake
Ah, yule mke wake alikuwa ameokoka.
hajaokoka,
Alikuwa dini gani?
Lutheran, hajaokoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu tulichokifanya tukikusanya tu sadaka sadaka, sijui shilingi ngapi, sijui mara 200, 500, 2,000, 3,000 tunazipeleka.
Mm.
Tukaanza kuchangisha sasa, huku tunachangisha sisi, tukipata tunachangisha, tukipata elfu ngapi tunapeleka.
Mm.
Mama akasema kwamba nitawawekea mpaka mfikishe. Sasa akaja akatukatia akasema kwamba mtanipa 200,000.
Mm.
Tumekaa kaa, tumekaa kaa, tumekaa kaa, tunachanga changa, sijui tukafikisha 90,000 kama sikosei, tukazipeleka.
Mm.
Tulikuwa tumebakiza, tulikuwa bado tunadaiwa 40,000
Mm. Kwa hiyo 200,000.
katika 200,000.
Mm.
Sasa 40,000 hizo akaja mzungu katika lile dhehebu ambalo tulikuwa tumeanzia hapo.
Mm.
Alipokuja mzungu kweli alikuwa na hela.
Mhm.
Sasa ikabidi aseme kwamba hizi zilizobaki niwalipie.
Huyo mzungu alikuwa ameokoka au ni msabato?
Wazungu wanaokuja wameokoka, wanaokuja, alikuwa amekuja Mwanza wakamleta hata huko.
Mm.
Akaamua kusema kwamba tuchangie hapo zilizobaki.
Mm. Mm.
Baadaye yule mbaba alipoona kwamba imesha mpaka, alipoona kwamba ni mzungu anazo, akasema kwamba hapana, sikuambia hapa, nilisema huko, akataka kusogeza huko.
Eh.
Tukasema kwamba na mpaka ni huu uliotuwekea.
Mhm.
Akasema kwamba mniongezee hela.
Ehe.
Mzungu akasema kwamba ina shida, akampa 90,000 tuongeza 50.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukapata kiwanja sasa kujenga, tukahamisha hivi vitu vya hapa tukavipeleka pale, tukavijenga hivyo hivyo, tukaweka nyasi na kila kitu, tukaabudu.
Mhm. Mm. Ehe. Mm.
Lakini tufanyeje?
Mm.
Kanisa hapo unajua linakuwa kuwa linakuwa, tafuta mawe, piga mawe, somba mawe, tengeneza msingi.
Wenyewe nyie wenyewe.
Sisi kama sisi tukatengeneza msingi, tengeneza matofali.
Mhm. Kipindi hicho kanisa ilikuwa na watu wangapi?
Siwezi kujua ni wangapi, lakini tulikuwemo, lakini si zaidi ya 20 ninavyokuambia, si zaidi ya 20.
Mm. Mm.
Kama itakuwa 20 ni na watoto na nini na kila kitu.
Na. Ah.
Tumetengeneza, tumejenga, na mchungaji aliacha tumeshaezeka alipoondoka, tumekaa pale.
Mm.
Kwa hiyo ndiyo maisha, changamoto tulizokuwa nazo, wengine wanakimbia, wengine wanaingia.
Mm.
Hata mchungaji alipotoka hapo akaamua kutoka, kuna baadhi ya waliotoka wakumfuata waliamua kutoka.
Mfano. Mm. Mm.
Sasa mawazo anasema kwamba tutachungwa na nani?
Mm.
Wakatoka, tukabaki tuliobaki, tukaendelea hivyo hivyo. Ndipo amekuja huyo baba niliyekuzungumzia, akasema kwamba Mungu amenituma hapa.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa huyo Mungu aliyenituma hapo akawa amekaa lakini roho sasa mchungaji akija sasa kwamba huyu ameingia ingiaje kwenye maeneo yetu.
Mm. Mm.
Alipokuja huyo nikatuma Kwa nimemtuma mchungaji akaje Jumapili tu, akaingia ghafla, akaanza kuuliza maswali, akisema kwamba Mungu amenituma hapa nini na nini, kila kitu.
Mm.
Akasema kwamba hapana, uabudu hapa sitakufukuza, ila mimi Mungu hajanionyesha kwamba huo mchungaji hapa.
Mm. Mm.
Akachukia
Mhm.
na wakajua kwamba mimi nimemtuma.
Mm.
Akasema huyu mwanamke anataka kuwa mchungaji,
Mm.
lakini sasa nimekabidhiwa kanisa, nitafanyaje?
Mm.
Lazima nikubali mambo yote yanikute.
Mm.
Basi ikawa ilikuwa Jumapili, Jumatatu wote kanisa zima tukabaki watu watatu.
Mm. Akakimbia. Mhm.
Watu watatu tunasekaseka sasa hapa.
Mm. Mhm.
Ila Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Nakwambia wale waliokwenda kuanzisha kanisa lingine wakaamua kununulia na simu, wakaamua kusidi kufanya fanyaje kuendelea, ikawa limesambaratika hivyo hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani sisi tukaanza taratibu taratibu taratibu, na wengine wawili wakarudi, tukaendelea mpaka leo.
Mhm. Sasa hivi mna watu wengi pia.
Kwa kawaida, sio wengi, kwa kawaida.
Mm. Mm. Ni kanisa lipo wapi?
Siliko hapa Somalia
Ni inaitwaje? Huku panaitwaje?
hapa TMRC
Mm. Mm. Ni taa Bukoba. Natumaini umeweza kusikiliza shuhuda ambayo ameweza kuizungumza Mama Theodora.
Teopista.
Mama Teopista ameweza kuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na shuhuda ambayo ameweza kukutana naye katika swala la wokovu. Asante na karibu tena, hakikisha unabonyeza neno subscribe.